Habari ndugu mtazamaji wetu wa Evening Praise TV, niliyoko mbele yenu ni mtangazaji wako Damson Samuel Kasote, na leo niko mbele yenu na mgeni wetu maarufu kabisa nchini Tanzania. Je, unataka kumfahamu ni nani? Basi mgeni, karibu sana bwana,
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana.
karibu sana. Sasa kabla tujaenda mbali, watazamaji wetu wanatamani kufahamu wewe ni nani.
Ndio.
Je, unaweza kuambia?
Ya, sawa.
Karibu.
Kwa majina naitwa Ali Ramadhani Tafai. Watajiuliza kwamba kwa nini ni Ali Ramadhani Tafai, ila tutawajibu huko mbeleni.
Sawa, karibu ndugu Ali Ramadhani Tafai, karibu sana hapa, uko live kabisa kupitia Evening Praise TV, na leo uko hapa, watu wana hamu kweli kujua kwa nini upo hapa Ali, kwa sababu watu wanajiuliza, kwa sababu tumezoea majina ya Ali ni majina ya upande wa pili.
Ramadhani Tafai. Ndio. Asante sana. Ndio.
Kabla hatujafika mbali, kabla sijafika kwenye maswali yetu mazito aliyofanya tukuite hapa.
Ndio.
Unajua Ali, wewe ni Muislamu, ni Muislamu kabisa.
Ndio kabisa.
Safi sana. Basi ndio maana tumekuita bwana hapa. Kwanza ndugu Ali, watazamaji wanataka wafahamu wewe ni Muislamu, lakini mara nyingi tumekuwa tukikuona ukishiriki kuimba.
Ndio.
Wewe ni mwimbaji tunakujua sawa, lakini ukishiriki kuimba katika nyimbo za Injili, na maanisha gospel, ukiwa wewe ni Muislamu, na ndio maana tumekuita leo Evening Praise TV utuambie ndugu Ali kwa nini unaimba nyimbo za gospel na kati wewe ni Muislamu?
Sawa sawa. Kweli.
Ndugu Ali, unaweza ukatuambia kidogo?
Ni swali zuri sana.
Yes.
Na nilitarajia kuniuliza swali zuri kama hili.
Yes.
Kwa hiyo mimi tu niwaambie tu kwamba watu kwamba ya kufanya mziki wa labda wa kidunia na mziki wa gospel sio kitu kibaya, bali ni kwamba watu mtu au mtu mfano kama mimi nina Mungu ndani yangu na pia
Yes.
watu wengine pia wao watu wasiangalie kwamba kutofautisha labda nyimbo za Injili na nyimbo za kidunia ni kwamba zinakuwa ziko kwamba ukiimba nyimbo za kidunia hauruhusiwi kuimba nyimbo za dini. Sio kweli. Kwangu mimi nina Mungu na pia nyimbo za kimungu, mfano kama nikishirikishwa, kwa sababu nimeshirikishwa nyimbo nyingi.
Yes, yes.
Kwa hiyo huwa nafanya kwa sababu zote ni nyimbo, ila isipokuwa ni kwamba kwenye utofauti wake inakuwa ni kwamba hiyo inakuwa ni nyimbo ambayo inamhusu Mungu, na nyimbo zingine za kidunia zinakuwa ziko tofauti. Na najua ndugu mtangazaji, unaelewa kwamba nyimbo za kidunia na za kimungu zinakuwa design gani.
Sawa sawa. Sawa ndugu Ali.
Yeah.
Kwanza sisi tunafurahi sana tukikuona ukiimba nyimbo za Mungu, na ndio maana tumekuita leo kupitia hii TV yetu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa ndugu Ali, sasa tuachane na kuimba nyimbo za kidunia na Mungu.
Sawa sawa.
Pia wewe ndani yako kuna Uislamu, lakini unashirikishwa katika nyimbo za Kikristo na unakubali unafanya.
Sawa sawa.
Je, unahisi ni kitu gani kinachokufanya ufanye? Kitu gani sana unaangalia kana kwamba ni Mungu wetu ni wa kwetu sote, au kitu gani kimekuvutia kufanya hivyo?
Cha kwanza kabisa ni imani, na dini zote ni sawa, hazina ubaguzi wowote, na si watu wanaobagua au wanaosema kwamba dini tunabaguana si sawa.
Yes.
Kwa hiyo dini zote ni sawa. Kwa hiyo ndo maana unaona mimi nafanya gospel, kwa sababu najua Mungu ni wetu sote.
Yes. Sawa sawa.
Kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hiyo Mungu ni watu wote. Kwa hiyo ni jinsi gani the way
Yes.
utafanya hiyo nyimbo yako ili iweze kumfikia, ili kuweza kutangaza neno la Mungu. Kwa hiyo kuna njia nyingi. Kwa hiyo kama hivyo kwenye gospel ni sawa. Ukifanya nyimbo za kama hizi khaswida na penyewe ni sawa kwamba ni zote ni nyimbo ambazo za kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Taswira, yes. Za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo haikatazwi na sio dhambi.
Sawa sawa. Okay.
Dini zote ziko sawa. Mimi ni Muislamu ndio, lakini nikija kwenye upande wa kumtangaza Mungu sibagui dini.
Yes. Sawa sawa. Kwa kumtangaza Mungu. Sawa sawa. Ubagui dini. Sawa sawa.
Zote naziweka kwenye njia moja kwamba Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo ukitwa kwenye gospel unafanya gospel, ukitwa kwenye nyimbo za kaswida na penyewe unafanya, na hizi nyimbo zingine za kidunia kwa ajili ya kutafuta riziki bwana, na zenyewe tunafanya hivyo hivyo.
Unafanya gospel. Za kaswida unafanya. Kwenye kutafuta riziki.
Kwa hiyo
Lakini sio upande wetu huko.
ni sawa ndugu mtangazaji, ni sawa lakini tunafanya kwa ajili tu ya riziki na mambo mengi, lakini kwenye kumtukuza Mungu, Mungu yuko pale pale.
Yes. Kwa ndugu Ali, tutegemee siku moja utakuja kuachana na nyimbo za kidunia, utaanza kuimba kaswida au gospel.
Mm, mm. Mm. Ni yani hiyo ni kwamba tunasema kwamba mimi bwana, mimi imani yangu
Yes. Yeah.
inanifanya yani lazima inanituma kwamba mimi niweke usawa pande zote, yani hamna kupagua, hamna kubagua kwamba hii ni dini fulani hairuhusiwi, labda kuna mipaka.
Yeah. Usawa. Kubagua kwamba dini fulani au dini zote ni sawa.
Mimi sibagui, mimi naweka kwenye usawa. Nikitaka kuimba gospel nitaimba, nikitaka kuimba kaswida nitaimba, nikitaka na hizi zingine ya kutafuta riziki hapo unajua watu wanashindwa kutofautisha kwamba kutafuta riziki na nyimbo za kumwabudu Mungu.
Unaimba, utaimba. Masuala ya kutafuta riziki hapo. Mungu. Sawa sawa.
Unaona, hapo ndo kunakuwa kuna utofauti.
Sasa ndugu mtazamaji wetu wa Evening Praise TV, leo tuko live kabisa, na hichi ndio kitu hasa kilichofanya tukamuita huyu bwana Ali Ramadhani Mtafai.
Mm. Mm.
Huyu ni Muislamu kabisa, Muislamu kabisa, lakini Ali huwa anashiriki kabisa kwenye nyimbo za gospel na anaimba bila wasiwasi, na ukimsikiliza unaweza ukajua huyu ni Mkristo, lakini ndugu Ali ni Muislamu.
Ndio, ndio.
Lakini Ali pia anafanya na kaswida. Lakini kitu kinachotushangaza ndugu Ali anafanya na mziki mwingine ambao anasema anatafuta riziki.
Ndio.
Tumemuuliza tu kwamba vipi, kuna siku moja atakuja kubadilisha za chini chini za ndugu Ali, unaweza ukatuambia siku moja unaweza ukahamia moja kwa moja kwenye kaswida hivi au kwenye mziki wa injili?
Sasa yani kwenye hilo labda tu niwaambie kwamba ndugu watazamaji kwamba bwana, kwenye upande wa kwenye kutafuta riziki, ukishatafuta riziki umeona labda hapa sasa mimi tunasema Waislamu tunasema inshallah alhamdulillah, Mungu sasa hapa kanijalia na kipato fulani.
Yes. Yeah. Aha, yes. Kanijalia.
Sasa unaweza ukasema bwana, mimi sasa hivi huu upande wa nanili unaweza ukatafuta riziki kwa namna nyingine, alafu ukahamia upande wa kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Mungu. Sasa turudi kwenye mada yetu ya siku ambayo imefanya tumekuita hapa.
Mm. Ndio.
Mada yetu inasema kwamba ni kuna ubaya gani kushirikiana katika nyimbo za kumtukuza Bwana.
Mm.
Kwa mfano hivi tumeona watu wanaoimba muziki wa kidunia wakiimba nyimbo za Injili.
Ndio. Mm.
Mara nyingi tunaona wanafanya featuring collab waimbaji wa gospel na watu wa upande wa pili.
Ndio.
Je, unahisi kuna madhara yoyote katika hilo bwana ndugu yangu?
Hilo labda tu niwaambie tu watu kwamba wasiweke complain au wasijiulize maswali mengi sana kuhusiana na sanaa.
Nice. Yes.
Sanaa na kuweza kumtukuza Mungu au kumwimbia Mwenyezi Mungu ni vitu ambavyo watu wanashindwa kutofautisha, kwa sababu ukija kwenye swala la Mungu, kwa sababu Mungu ni wetu sote kwa ujumla.
Yes. Yes.
Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe ni unaimba nyimbo za kidunia, unaimba sijui nyimbo gani, yani wewe, sisi sote tunatakiwa tumwabudu, tufanye kazi ya Mungu, unaona, kukumbushana kwamba bwana kuna Mungu yupo ambaye ni Mungu mmoja wa kwetu sote.
Yeah. Fanye kazi ya Mungu. Sasa. Yes. Kuna Mungu.
Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna utofauti wa kuweza kushirikiana kuweza kufanya nyimbo za gospel aiza za kaswida, unaona, vyote ni sawa kabisa, hamna kipingamizi, hamna kubaguana.
Yes. Ni sawa kabisa. Kwa hiyo tusibaguane.
Mimi nachoomba tu watu watambue kwamba wasiweke ubaguzi katika dini, dini zote ziko sawa.
Yes.
Kwa hiyo
Yes.
wafanye kuweza kwa namna yoyote wafanye kama ni kumwabudu Mungu, wamwabudu kupitia dini yoyote, waendelee kufanya.
Yes. Dini yoyote na waendelee kufanya. Sawa kabisa ndugu Ali. Basi nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo ndugu Ali umetuambia kwamba ni sawa kwa sababu Mungu ni wa kwetu sote na waendelee kufanya kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa ndugu mtazamaji wa Evening Praise TV, Tuko mbele yenu na mgeni wetu mashuhuri kabisa hapa nchini Tanzania, na ukitaka kumpata ndugu Ali atatuambia hapa anapatikanaje kwenye mitandao yake ya kijamii. Tunaweza kukupataje ndugu Ali?
Okay, mimi kunipata unanipata kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pamoja na TikTok.
Na TikTok.
Mitandao yote napatikana, ukiandika Moza unanipata.
Sawa sawa. Sasa ndugu Moza au Ali.
Yeah. Yeah.
Sasa za chini chini nimeona kile kuna ujio wako wa nyimbo ya gospel.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa tutegemee ukiitoa hiyo nyimbo utaitoa kama nani?
Mm.
Kama mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Mm. Eh.
Sasa pale kwenye dini ndio hapo kuja kutuchanganya ndugu. Tutegemee ukiitoa utakuwa upande gani?
Hapo sasa ndo sawa sawa.
Au ndo pale pale ulipogusia kwamba kazi ya Mungu tuifanye bila kubaguana?
Eh, ya hapo ndugu mtangazaji, hapo ndo watu wanapokuwa wanashindwa kuelewa huyu bwana hii nyimbo itakuwaje, unaona bwana.
Yes. Yes. Yes.
Lakini mimi nawatoa tu wasiwasi kwamba nyimbo za dini tunafanya.
Yeah. Yes.
Yes, na nyimbo za dini kama ni nyimbo ya dini unaiweka kwenye udini kweli kwamba una bila kujali ni sehemu gani.
Bila kujali ni sehemu gani. Si dhambi kuimba kaswida wala kuimba nyimbo za gospel, kwa sababu wote tunamtukuza nani?
Si dhambi, si dhambi, si dhambi. Mungu ni mmoja, na pia kuimba hivyo ni kukumbushana pia.
Mungu wetu ni huyu. Yes.
Kukumbusha kwamba Bwana Mungu yupo, tuweze kutenda mema, tuweze tufanye mambo mazuri na mema ili baadaye tuweze kuiona pepo.
Mazuri. Unaonekana ulikuwa mtu sana wa swala.
Mm. Kabisa ndugu yangu.
Basi ndugu mtazamaji wetu wa Evening Praise TV, tulikuwa hapa live kabisa tukiwa na mgeni wetu huyu, na tunashukuru sana kwa muda wake, lakini tunakushukuru pia na wewe unatutazama muda huu, na pia usisahau kutucomment, kutufollow na kutusubscribe channel yetu ya Evening Praise TV katika mitandao yote ya kijamii.
Mm. Mm.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Damson Samuel Kasote. Ndugu Moza, tuage bwana watazamaji wetu bwana.
Yeah.
Bye bye.
Haya, bye bye.